Bwana Yesu asifiwe ndugu. Mimi kwa majina naitwa Prophet Daniel na nimetumwa na upako wa Mungu, niko na upako. Nimeona kuna shida mahali hapa na Mungu amenielekeza mahali hapa.
Umetumwa nini?
Mungu nabii na upako. Mimi ni nabii. Mimi ni prophet.
Kwa hiyo sikuelewi unataka aje?
Nataka tuingie ndani tuombe, na naona kama kuna mapepo hapa. Utashinda kwa imani. Bora ukuwe na imani.
Kwa hiyo umetumwa na Mungu.
Nimetumwa na Mungu.
Okay.
Okay, karibu.
Amen. Sasa ndugu, unaweza toa kuvua kofia kidogo, piga magoti, tuombe. Toa kofia, piga magoti chini,
Omba tu pastor, omba tu.
piga magoti chini.
Ah, omba tu. Amen.
Sawa, vile umeamini. Asante Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, umenipea kibali, umenituma katika nyumba hii. Angalia mpendwa anaishi ndani. Baba ukamuinua katika kila hali. Baba, nitakula, nitakunywa. Baba, nitapewa hata vitu ya kubeba nipeleke kwangu kupitia nyumba hii. Baba, katakase nyumba hii. Baba, lete mambo mazuri. Ninajua hata transport ya mchungaji nitapewa. Mungu inuliwe, upewe sifa, maana ni Mungu. Katika jina Yesu naomba nikiamini. Amen.
Okay, karibu, karibu pastor. Kwa hiyo wewe umesema umetumwa na Mungu.
Nimetumwa na Mungu. Kuna mapepo kwa hii nyumba.
Mapepo.
Yes.
Mbona mimi sijaiona?
Hauna ile kibali, hauna ile roho ya kuona.
Kwa hiyo Mungu penye amekutuma amekutuma aje?
Kuna mapepo kwa hii nyumba.
Kwa hiyo sikuelewi pastor, fafanua vizuri.
Kuna mtu mfupi yuko kwa nyumbani. Ukiteremka geti yenu zimeangalia upande hii.
Pande hii gani?
Alafu ukiteremka kuna nyumba ziko hapa tatu. Kuna mtu mfupi anatoka hapo, unamjua?
Si kwetu kuna wafupi, kuna warefu. So sijui unamzungumzia nani mwenyewe.
Hii boma kutoka kwa hii boma yenyu iko hapa, hii boma yenyu iko hapa, kuna mtu mfupi hapa. Unajua mama alizikwa juzi anaitwa Helen.
Ah, mwenye alizikwa yetu Helen. Na si mama mwenye amezikwa juzi ni mbaba.
Unajua kiroho mambo inakujanga kama ya vifo, unaona kiroho. Sasa hapo ndio shida imetokea. Kuna shida iko hapo. Wanajaribu kusukumia vitu fulani. Huyu mtu mfupi unasema umjui.
Kuna watu wafupi wengi kwetu. Sasa sijui mfupi mgani.
Kuna mtu mfupi hapa. Kama mjui basi iko kwa njia inakuja. Kama kuna kwa njia unamjua, lakini nile hujakaa nyumbani sana. Inaonekana hujakaa nyumbani sana.
Ah, mi nimekaa nyumbani miaka yote. Mi nimekuja huku Nairobi saa hii namaliza miaka 2.
Kwa hivyo mtu mfupi humjui?
Ni wako lakini wako lakini wengi.
Ukitoka
Wako lakini ni wengi. Na sijui ni nini Mungu amekutuma tu, si ukuwe straightforward.
mapepo.
Amekutuma mapepo ama?
Mapepo uko nayo. Uko na mapepo. Lakini ndugu yangu, unajua dunia tunaishi, lazima utafute cha kukula. Mimi mwenyewe mimi sio mchungaji, lakini njaa. Njaa. Na lazima nitumie njia mingi kukula.
Hey.
Njaa ndugu yangu. Sasa siku nyingine nimeona umepita na shopping hapa. Unajua mimi sina kitu, sasa naomba utanisaidia.
Mimi nilikuwa nashindwa mtu mfupi. Kwa familia mtu mfupi watu warefu wanakuanga. Wanakuanga. Sasa sijui ulikuwa unamaanisha nani? Mtu mwenye alikufa juzi ni babu fulani tu, si hata mwanamke. Ele ni mizi mjui.
Ni njaa, njaa. Njaa.
Kwa hiyo kitu yenye imekuleta hapa tu unasema tu bro iko hivi. Sasa unajiingiza kwa mambo ya Mungu. Kwa hiyo ni mwatapeli, wewe mtapeli.
Mimi ndugu yangu, njaa inaweza fanya uingie kwa vitu mingi. Njaa inaweza fanya ufanye mambo mingi. Lakini njaa nimeleta mahali hapa.
Kwa hiyo ulikuwa tu ukasema ukafikiria kitu ukitumia Mungu sana utakula.
Sio uongo, ni ukweli.
Pole sana, pole sana. Hata hapa kwangu tukionekana na njaa. Kila mtu ana, lakini naona tu wewe uko na nguvu, uko na umevaa vizuri, mbona usifanye kazi?
Ni shida tu nimeficha kwa hizi manguo. Shida.
Oh.
Ni shida tu nimeficha kwa hizi nguo. Shida tu. Unang'ara lakini huna kitu.
Si pia tuna hustle tu bro. Tuna hustle tu. Fanya kazi, fanya kazi. Wacha mambo ya Mungu nayo ikue kando.
Nichotea hata kama ni unga kidogo, watoto wangu waende wakule leo.
Kwa hiyo uko na bibi na watoto na
Niko na bibi na watoto wawili. Hata ukienda koroga uji wa kunywa sio mbaya.
si wewe ungekuja tu useme niko hivi niko hivi. Mimi ningekupea, lakini venye umetumia lugha mambo ya Mungu ukahusisha ndani, roho yangu ina afadhali uende tu. Hapa sioni kama kuna dalili yenye ninaweza kufanya unikupee. Kitu ya kwanza umetanganyisia Mungu, Mungu umetumwa na Mungu. Unaona? Wewe hapa hebu kanyaka. Kanyaka friend. Mimi nilikuwa kanyaka.
Kwa hivyo ndugu yangu hawezi nisaidia. Nikienda kuiba mnasema tumefanya mbaya, tumekuja kuomba. Tuje kuomba,
Wewe ni mwanaume. Tena sio kiwete. Mbona usiende ukafanya kazi?
nisaidie tu.
Hakuna, enda.
Hata kama nitapika uji.
Enda, enda, enda.
Sawa tu. Wakati tunakuja kwa njia tunakupiga shingo ngeta, unaona sisi ni wabaya. Tukikuomba utoi.
Enda. Kama yeye ndiye inafanya mnajifanya wapaza ndio mkule. Kwenda kabisa.
Asante, asante.
Ala. Yaani mapaza wanakuanga aje? Saa hii njaa imeshingia kwa watu wanajifanya ati ni watumishi wa Mungu, manabii. Manabii wa uongo. Tafadhali wa Kenya, tunapenda kukunywa pombe.